Tunaweza kukaa, wale ambao tumesimama. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya pili ya maombi yetu ya mfungo wa Kwaresma kwa mwaka huu wa 2025. Nikushukuru sana mwinjilisti kwa kuongoza maombi. Niwashukuru sana vijana wetu ambao mmetuongozea sifa. Mungu awabariki sana. Na ninyi nyote ambao mmefika katika ibada yetu kwa siku hii ya leo, kuna jambo maalum ambalo Mungu ameliandaa kwa ajili yako. Na siku ya jana tulikumbushana ya kwamba pamoja na lengo la Yesu Kristo kufahamika wazi, pamoja na lengo la Yesu Kristo kufahamika wazi, na pia lengo hilo kupata kibali mbele za Mungu, bali bado kulikuwepo na uhitaji wa maombi na kufunga. Na hili linatuonyesha wazi ya kwamba tunaweza tukawa tunafahamu lengo letu. Lengo letu linaweza likawa limepata kibali mbele za Mungu, lakini ili tuweze kuwa na uono wa sawasawa, lazima tukubali kuomba na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuwa ninahitimisha somo lile kwa siku ya jana, na tulihitimisha na mstari wa kitabu cha Mithali mlango wa 28, 29 mstari wa 18a unaosema, pasipo maono watu wangu huangamia. Kwa wale ambao hawakuwepo siku ya jana, somo ambalo ninatembea nalo katika kipindi hiki cha Kwaresma linasema maombi na mfungo kuimarishwa kwa uono wetu. Maombi na mfungo kuimarishwa kwa uono wetu. Na somo hili ambalo nilihitimisha nalo jana linalosema pasipo maono watu huangamia. Na nikasema hili neno kuangamia maana yake ni kuondolewa heshima na hadhi. Kuondolewa heshima na hadhi, huko ndiko kuangamia. Sasa leo nataka niwaambie maana ya heshima ni nini. Heshima ni kitu anachopewa mtu kama alama ya kuthaminiwa kwake, kama alama ya kuthaminiwa kwake. Kwa hivyo kama hakuna maono, hauna thamani. Bwana Yesu asifiwe. Thamani yako inaondoka kwa sababu maono hakuna. Kwa hiyo ili thamani yako iweze kuonekana, lazima maono yawepo. Na kitu cha pili ambacho kinaondolewa huku kuangamia ni hadhi. Hadhi ni heshima anayopewa mtu kwa sababu ya ukuu wake. Heshima anayopewa mtu kwa sababu ya ukuu wake. Kuna salamu nyingine ninazozipokea si kwa sababu mimi ni Mamuya, kwa sababu mimi ni mchungaji. Na kuna washarika ambao wananisalimia shikamoo mchungaji kwa sababu ni mchungaji wao. Siku nikaondoka nikaenda sharika mwingine, hata ile shikamoo inaweza ikaisha. Hiyo ndio hadhi. Unapewa heshima kulingana na cheo au wadhifa ulio nao. Hiyo wadhifa unaweza ukawa nao lakini ukaondolewa. Ndio maana hata kwenye familia wakati mwingine kuna watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye familia, ndio ambao wako kipaumbele sana kwenye familia. Kama kuna misaada wao wanatoa kwanza, lakini ndio wanadharauliwa kuliko watu wengine wote. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hakuna maono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikwambie mwana wa Mungu, na ufahamu kwamba umezaliwa kutekeleza mkondo maalum. Hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Hakuna aliyekuja kwenye maombi haya ya jioni siku ya leo kwa bahati mbaya. Kila aliyekuja siku ya leo, Mungu anao ujumbe maalum ambao utapita kwa ajili yake, na atakapokwenda kuufanyia kazi ataona matokeo yake. Bwana Yesu asifiwe. Na uwepo wako kwa kila hatua Ufahamu ya kwamba umeteuliwa kupita katika mkondo huo. Na unapogundua huo mkondo ambao Mungu anakupitisha, hayo ndiyo yanaitwa maono. Maono ni kufunuliwa kwa mpango wa kimungu juu ya taifa. Bwana Yesu asifiwe. Rais ili aweze kuongoza nchi vizuri, lazima awe ni rais mwenye maono. Kama hana maono, nchi inakwenda kuangamia. Kila mtu mpaka kuku atalalamika. Maono ni kitu cha kimungu kinachoachiliwa kwenye taifa au kwenye kikundi ambacho Mungu amekupa. Anaweka maono ndani yako kwa ajili ya hicho kikundi. Niwaulize wale walimu wa kwaya au vikundi vya kusifu, maono Mungu aliweka ndani yako ni nini kwa ajili ya kikundi hicho? Wewe mwinjilisti, wewe mzee wa usharika, wewe baba, wewe mama, maono Mungu aliyaweka kwa ajili ya familia yako, maono Mungu aliyeweka kwa ajili ya kile kikundi unachokiongoza ni nini? Na pasipo maono kuna kuangamia. Na ndio maana unakuta kuna vikundi vingi vinaweza vikaanza kwa nguvu, vikaanza na mbwembwe nyingi, lakini baada ya muda mfupi vinapotea. Kwa nini? Kwa sababu yule kiongozi, inawezekana Mungu alimpa maono kwamba ninataka ukusanye watu kwa lengo fulani, na lengo hili limeipa kibali. Yule mtu alipotangaza wale watu wajitokeza, wakajitokeza kwa wingi, akasahau kuingia kwenye maombi na kufunga kwa ajili ya lile kundi. Akishakosea hapo, uono wake unafifishwa, anaanza kuona watu kama miti. Huyu ni mtu, huyu ni mtu, lakini anaweza akapapasa hiyo nguzo, akasema ni mtu, ni mtu, kumbe ni nguzo. Uono wake umefifishwa. Ili uono wako uweze kuonekana na uweze kuona wazi kabisa, lazima ukubali kuingia kuomba na kufunga kama Yesu alivyofanya. Lengo lake ni kuokoa ulimwengu, na Mungu amempa kibali, lakini lazima goti lisuguliwe. Kanisa lisiloomba, kanisa lisilowakumbusha watu wake kuomba, kanisa hilo lina hatari ya kupotea. Kanisa hilo lina hatari ya kuangamia, kwa sababu tu wamekosea kwenye lengo la uono. Ili kuona, yaani, kati ya vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye maisha ni kutafuta uono wako kung'arishwa zaidi, uone sawa sawa. Kuna mfanyabiashara anasema, mimi Mungu amenifunulia kupika mandazi au chapati au half cake, si ndio? Tyson, half cake. Anaanza anapika, anasema lakini sio half cake. Mandazi ndio analipa zaidi, anahama. Lakini sio mandazi, ni chapati, anahama. Mwisho wa siku jina lake halipo, kwa sababu hatujui biashara yake ni nini. Lakini yule ambaye ulianza naye kutengeneza half cake akakuacha wewe ukihama kulingana na upepo unavyokwenda, ukija hivi ukaenda, ombi na mfungo vinakuwezesha kutambua maono yako. Ukisoma kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa 3 hadi wa 4, kutambua maono yako. Hii ni habari ya Musa. Ameshakimbia, yuko nyikani anachunga mbuzi za ndugu zake. Ghafla anaona kijiti kinawaka moto. Anasema, nitageuka niyaone maono haya. Maana yake amekubali kuingia katika maombi, kuzungumza na Mungu.
Na Mungu hapo hapo anamwambia vua viatu vyako, mahali hapa ni patakatifu. Maana yake anaanza kuung'arisha uongo wa Musa. Anaanza kuung'arisha, na Musa anapoelewa mara moja anavua viatu, mara moja anaanza kusikiliza. Maombi ya mfungo kuna kuwezesha kufikia maono yako. Huo mlango wa Kutoka, huo mlango wa 3 mstari wa 10. Sasa niwaulize, tunapotoka maombi leo hapa, alafu umefika nyumbani leo, umekaa kwenye kochi lako, alafu unasikia sauti, mwanangu Mariki, mimi ni Bwana Mungu wako, nimekuja kuzungumza na wewe leo. Hebu niambie ni picha gani inatokea kichwani kwako? Umekaa unaangalia dirishani, hakuna mtu anayeongea, ni sauti unaisikia waziwazi. Unaanza kuwaza nini? Nimetenda dhambi sana, ndio nimekuja kuchukuliwa leo. Hivi akiniuliza mnataka nini, nitamwambia mnataka nini? Na wakati huo huyo Musa, kumbuka, ameua, amekimbia, alikuwa amezoea kuishi maisha ya kifalme akihudumiwa kila kitu. Sasa yuko jangwani anachunga mbuzi. Si mnafahamu wanaochunga mbuzi? Sio wenye mbuzi, wanaochunga za watu wengine.